Amani ya moyo wangu ni wewe, amani ya moyo wangu ni wewe Yesu.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Assalamu alaikum kwa wenzangu wa Islamu. Leo niko live kwenye TV ya Kaka Jambazi, ila kabla yote naitwa Zedoni kubwa la Madoni wa Kibembe. Leo niko live bila chenga kwenye TV ya Kaka Jambazi. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment. Leo kuna mastori mengi ambayo nataka niongelee. Hakikisha uko nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amina sana usi.
Amena kubwa.
Amina kubwa. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Glory.
Glory. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa majina unaitwa nani?
Ani.
Ani.
Ndio.
So Ani, mimi nimekufahamu au nimekuona kwenye kundi la AG Gospel Music. Ila sasa ningetaka nijue historia yako ilikuwaje mpaka kuja kufikia kwenye kundi la AG Gospel Music. Ulipoanzia kuimba mpaka kuja kufikia hapo.
Nilipoanzia kuimba nilianzia tokea Afrika kwenye kanisa letu ambayo nilikuwa naingia. Nilikuimba kwenye kwaya pale. Ya, nikakuja huku. Nikaendelea na kuimba hivyo. Hadi nikaanza imba kwenye AG Gospel.
So ulivyoanza kuimba, ulijijuaje kama una kipaji cha kuimba?
Kujijua nilikuwa sijijui ila watu. Yeah.
Ndio walikwambia.
Nikiimba wanasema mbona uko na taji jitahidi kuimba, uko na taimba mzuri. Hivyo nikajua kweli niko,
So ulivyoanza kuimba, lakini kwa nini hatukwenda kwenye nyimbo zingine tukabidi tuingie kwenye nyimbo za Injili au za gospel?
kwa sababu mimi nililelewa kwenye familia ya Kikristo.
Yeah.
Ndio maana hivyo.
Ndio ukaamua uanze tu na hizi.
Ndio.
Oh, nimesikia story ya Ani huko, ningetaka nayo nijue ya kwako pia, tulipoanzia mpaka sasa hivi ilikuwaje?
Mi nilianzia Afrika kambini. Mi siwezi sema sijui kama nilianza kuimba na miaka mingapi kwa sababu yaani mie mpaka najielewa nijikutaka tu niko mkwaya.
Uko mkwaya. Sasa ulipofika huku, sasa ilikuwaje nyinyi wawili muunde kundi? Wewe ndio ulimuita mwenzako au kuna mtu aliunganisha akasema nyinyi mnaweza kuimba nyinyi wawili?
Si tulikuwa marafiki, tulikuwa watu wao watatu. So kwenye yale maongezi, si wote ni waimbaji. Of course tulikuwa tunaongelea mambo mengi, tunaongelea kwaya, waimbaji hivyo. So hasa kulingana na gisi tuko waimbaji, mke wa Sheme hapa kwetu huko, rafiki yetu Rosa akatuambia kwa nini msikuwe mnaimba nyie wawili kwa sababu point kubwa sana. So yeah, tukawa tumekubaliana, tukaanza kuimba. Huwezi amini tulianza kama utani tuseme, kama utani.
Kama utani.
Yeah, mi niwe tu mkweli mpaka tukamilishe wimbo wetu wa kwanza kutoa audio kutengeneza kwanza beat. Niseme tu ukweli, tulikuwa na dala 14.
Mungu alisaidia. 14.
14 tukaituma Afrika tukatengeneza beat ya wimbo wetu ya kwanza. So hapo tu tulianziaga. Yeah.
Na mkawa serious.
Tukawa serious kabisa na tukamshukuru Mungu, watu wakatupokea vizuri, Mungu akafanya yaliyo yake maajabu.
Maajabu.
So mpaka sasa tunasikika na sifa zinaendelea kumrudilia Mungu.
Sasa nyinyi mnaimba, je, mna meneja?
Ndio tuna management.
Na kwenye kundi nyinyi wawili tu mnaimba au kuna wengine waimbe wanatoa tu mawazo ya nyimbo
Sisi tu hatuimbi, kuna ambao wanatoa mawazo ya nani ya kuimba ya.
ya kuimba? So unajua siku zote kukatisha tamaa lazima ipo. Je, hamjawahi kukatisha tamaa nyinyi wawili?
Hapana, hatujawahi kiukweli.
Hakuna.
Waga tu wanatushauri tu mambo ya kuimba. Hatujawahi kukatishwa tamaa. Ya, wanatuhimiza tu kwenye hii kazi.
Je, unaamini ndoto yako ni kuimba, uimbaji ambao unaimba sasa hivi?
Mimi naamini hivyo kwa sababu ni kitu ambacho najikuta nakipenda sana. So mi na feel like ni ndoto yangu kwa sababu mi kama sikuimba sijisikiagi kama Unajua ya, yani
Wajisikii vizuri
kabisa. Ya, unaweza fanya mambo mengine unafurahia, lakini ikifika stage ya kuimba hapo hivyo nimefika kabisa. Naweza imba kuanzia saa hizi mpaka kesho na sitachoka.
Au si?
Kabisa.
Nizungumzie kwenye swala la uandishi wa nyimbo. Je, nyinyi ndio mnatunga, kuna mtu anasaidia?
Kwa sababu sisi tuwe tu wa kweli, kuna baadhi tunatunga wenyewe, kuna baadhi tunasaidiwa. Yeah.
Mnasaidiwa na zingine mnatunga nyinyi.
Yeah.
Ila idea zote mnachangia, mnapokea.
Yeah, tunachangia wote.
Mnapokea.
Wote tunapokea, huyu anatoa idea, mwingine anatoa idea ile ambayo itaona kabisa iko vizuri, tunaenda na hiyo hiyo.
Kama sijakosea wewe uishi hapa Ruvu.
Ndio.
Sasa hii inakuwaje mpaka mnakutana, anaenda kule unapoishi au ndo unafuata huku?
Naweza sema sana sana kwa sababu hapa Ruvu ndo kwenye kuko producer wetu.
Yeah.
Ya tukitaka kuingiza audio ni hapa hapa. Kwa hiyo inanibidi mimi nitoke kule nije hapa ili tuweze kuingiza hiyo audio.
Hakuna changamoto tunayoipitia kuchoka nini?
Hapana, hakuna changamoto yoyote ile ya kunitoa kule na nifike hapa. Hapana.
Na unaweza tu.
Yeah. Ndio naweza.
Na wewe kuimba pia ni ndoto yako?
Naweza kusema ni ndoto yangu kwa sababu kama gisi venye alisema hapo ni kitu kenye kiko ndani yangu, ni kitu kenye mimi napendaga sana. Tena sana zaidi ya sana. Naweza sema ni ndoto yangu. Ndio.
So unajua ninyi ni wawili kwenye kundi. Ila kwenye kundi siku zote hakunaga zile changamoto, vurugu, kukosana. Je, hii haiwezi kakuja mbeleni huko ikawatenganisha nyinyi wawili?
Naweza nikasema sidhani kama inaweza ikatutenganisha. Siwezi jua, lakini sidhani kama inaweza ikatutenganisha. Changamoto zipo, lakini sidhani kama kunaweza kuwa changamoto ya kusema eti hadi tufike tutengane, AG kufe kabisa tuache kuimba. Sidhani.
Nafikiri hiyo AG ni majina yenu nyinyi ya.
Ndio.
Ndio mkaamua muingie hapo hivyo shauri kutoa hilo jina la AG Gospel Music.
Nafikiri sikumbuki vizuri, labda kama kuna mtu alitushauri vile, nishasahau, labda naweza kumbuka, maana nakuwa nakumbuka haraka haraka sana.
Labda huko vitu vingi.
Ndio.
Tunasikia una kumbukumbu kichwani. Hebu tukumbushe hapo.
Kidogo. Nakumbuka mtu ambaye alitushauri hilo jina, acha tu tumpe, yani acha tu tuwape sifa zao. Ni shemeji yetu Olivier.
Sheme nani? Mr. Gucci.
Mr. Gucci ya Baba Jafe.
Yeah. Ndio alitoa hilo jina.
Hilo wazo kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana na jina ambalo tunaweza tukaweka. So akawa ameshauria tuweke AG Gospel Sound. So yeye kabisa hilo jina, yeye ndo alitupatia hilo jina.
Na mkalipenda pia.
Yeah. Kabisa, hatukuwa na kipingamizi.
Nimezungumzia swala la changamoto la kugombana na kutengana, ila akasema yeye hajui kama inaweza ikatokea. Na wewe kwa kweli unazungumziaje?
Kiukweli, unajua sisi ni mabinti kwanza, na ukiangalia sehemu ambapo mabinti wapo, vurugu vurugu zinakuwaga hazikosagi, unaona. So lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu nasema Mungu alitupatia ile moyo, tuseme ule moyo wa kiume kwetu sisi wawili, kwa sababu ya wanaume wanakuaga wakigombana sasa hivi na pale pale wanapatana.
Wa kiume. Yeah.
So sisi hatuko wakamilifu kwa hivyo mpaka tufike tusikose kugombana au kupishana maneno kidogo. Actually hatujawahi kugombana wala kupishana maneno, lakini unakuta kale kahali mtu anaweza akasema kakitu unajifeel like kama hakupenda, lakini kwetu hiyo kitu haikuwagi. So kama ni ukweli, ni kama ukikosea nitakwambia ukweli umekosea, na yeye ataitika.
Na mnarekebisha.
Akiniambia umekosea nitaitika, kwa sababu ni kitu ambacho niseme Mungu katikati yetu niwe tu mkweli. Tuseme ya upendo wetu kidogo au kuwagi unaelekea, tuseme eti tugombane kwa sababu fulani alisema hivi, tununiane kabisa, haikuwagi kwetu.
Anasaidia.
Na sidhani kama inaweza ikatokea, kwa sababu akikuanza huku kwetu tunaanza, tukifika huko ndo tugombane, hakuna
Wewe mtoto wa mchungaji.
kabisa.
Ndio maana umeingia kwenye maandiko, amri kuu ni upendo.
Yeah, so iko hivyo ya.
Ndio hivyo tu.
So tuseme ni Mungu kwa sababu hii kazi ambayo tunafanya, afu mkwe tuseme mnakuwa mnakokotana, mnapishana makauli kidogo, inakuwa inajenga kitu tofauti sana. So Inabidi tuwe tunaelewana. Ukiambiwa umefanya hivi, umefanya makosa, kubali. Kama hujafanya kosa, mueleweshane, basi mambo yanaenda. Yeah.
So AG Gospel Music Sound, mtaendelea nyi wawili tu au kuna wengine wataongezeka?
Tukiongelea AG hapo tunaongelea watu wawili. So mimi sidhani kama naweza sema eti sio wawili au vipi, kwa sababu hasa tu niseme inaweza kuwa sisi wawili, lakini kama kuna watu wanahitaji collab ndio tunaweza tukafanya hivyo, lakini sidhani kama kivyangu, mimi sema kivyangu kwa uelewa wangu, na acha tu niseme in general sisi wote wawili sidhani kama tunaweza tukaongeza mtu mwingine.
Sema. Sema. Yeah. Amjipendelee nyinyi. Watu wanasema wala wanajipendelea wawili tu.
Sio kujipendelea, lakini ukija kama mwimbaji binafsi unataka kufanya kazi na sisi, tutakubali, hatuna kipingamizi.
Unajua mnaimba vizuri, ila kuna wale wanatamani mimi nataka kuwa mwana AG.
Tutafanya kutujoin.
Yeah, kujoin ya.
Hiyo sasa ni process ya inabidi sasa hiyo kufika hapo itabidi sasa iwe process ndefu mpaka sasa tena sisi tukae chini tuanze kubadilika, kwa sababu hapo hivi tutabadilisha jina tuseme, kwa sababu hiyo AG inabeba majina yetu sisi wawili.
Hayo mwanafamilia.
Sasa kama ukiwa
Sasa kwa AG hii Gospel Sound au hivyo hivyo tu niite hivyo. Kwa yule mwanaume naye anataka kujoin pia.
mwanaume
Yeah.
kwa mwanaume kama gisi nilisema ni process hivyo hivyo.
Process pia. Kwa mchagui mwanamke au mwanaume.
Yeah. Hatuchagui. Msingi tu uwe umeokoka na umejua.
Au si? Unajua kuimba. Anayejua kuimba au yoyote tu mnakaribishwa.
Hata kama hujui kuimba ukihitaji kufundishwa tutafundisha, yeah.
Au sio?
Yeah.
So, je, umesema kuna kuongeza inahitaji process ndefu. Kwa hiyo, je, siku ambayo Ani ameolewa, AG imekufa au itaendelea?
AG haiwezi kufa. Haiwezi kufa, yeah. Haiwezi kufa.
Itaendelea.
Itaendelea.
Itaendelea, tutaendelea na Ani mwenyewe ameshaolewa au tutaingiza mwingine Ani?
Wote wawili, kwa sababu mimi sitaacha kuimba kwa sababu Ani ameolewa, au Ani hataacha kuimba ku AG kwa sababu mimi nimeolewa. Yeah.
Hiyo itakuwa kwa mtaendelea mwenyewe tu.
Yeah. Babana yetu ndio mtatuoa, AG itaishi.
Twende hapo kwa bwana hapo. Kuna kitu umenikumbusha. Unajua nini mabinti wazuri? So na mnaimba vizuri. So unajua vijana siku zote DM hazijai.
DM. Kujaa, kama ulivyosema si ni mabinti.
Wazuri.
Okay, wazuri lakini kuhusiana na DM haziwezi kosa, haziwezi, zipo tunaziona. Yeah, lakini
Haziwatoi kwenye leri.
hamna. Hamna.
Ila tutegemee, lakini ninavyokuona wewe kama mbeleni huko kuna Mungu anaweza akatenda maajabu tu ukaolewa.
Kuolewa lazima, sio wote Mungu anatenda maajabu. Tutaolewa si wote.
Utaolewa.
Yeah.
Unajua kwenye ndoa ziko tofauti tofauti, lakini unajua nyinyi mnaimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo tutegemee harusi.
Harusi ya mtegemee, itadipendi sasa na mume wangu kama atataka basi, lakini tutegemee kwanza harusi.
Au si?
Yeah.
Twende huko. Amesema tutegemee harusi, wewe upande wako unasemaje? Au wewe vyovyote tu. Cha msingi wewe ndoa.
Hapana. Sio lazima iwe harusi. Tutegemee tu kuolewa vizuri.
Mtoto wa mchungaji.
Na mimi naelewa ile kuolewa vizuri. Na yeah, hivyo.
Yeah, naelewa.
Yeah.
Nimeongea kuhusiana na swala la kutengana, yoyote yule anaweza kaolewa, AG ikakufa, lakini amesema haiwezekani, itaendelea tu, anaweza akaimba mwenyewe ila ni yeye. Sasa na AG akishaondoka utaendelea kuimba mwenyewe.
Kuimba mimi mwenyewe.
Yaani kwenye AG si mko wawili. Sasa ameolewa, ameolewa, ameenda huko mbali. Utaweza kabisa kufocus kwenye kazi?
Nafikiri tutaimba sote. Hata akiolewa aende mbali, AJ itakufa kama gisi alisema.
Bwana akile
Akiolewa AJ itakufa, nikiolewa AJ itakufa, tutaimba.
Tutaendelea na kazi.
Ndio.
Niende kwenye swala la wimbo, video yetu ambayo kidogo ilifanya vizuri, ambayo ni ya Amani ya Moyo Wangu. Kwanza ningetaka nijue idea ile wimbo ilitokana na nini sana mpaka tuitengeneze wimbo wa Amani ya Moyo Wangu. Mlipitia mashida nini?
Au?
Kama unavyosikia wimbo, ni wimbo ambao unatoa mashauri kwa wale ambao wanapitia shida, tuseme kwenye maisha, shida ziko tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Kuna ambao wanasumbuka na wamezao, wanasumbuliwa kwa upande wa imani hivyo.
Mm.
So unajikuta kwa mfano unaenda leo na mtu ambaye ana imani tofauti na ya kwako, tuseme Mkristo, unaenda leo na Muislamu, so yule ni mume wako. Yule ni mume wako. So kuna kipindi ya kama anakukataza mambo ya kwenda kanisani, haya changamoto zinafikaga, anakuwa hataki kabisa na hataki kabisa ki.
Mm.
Ndio maana na kuna wengine magonjwa, tuseme shida ni nyingi, unaona shida ni nyingi.
Mm. Yeah.
So ile story sio kwamba ililenga sana kuolewa na Mkristo au Muislamu au vipi, hapana, bali ilichukua shida zote yani ambazo unaweza ukapitia. So tujue tu amani ya moyo ni Yesu tu peke yake.
Au sio?
Yeah, tu hakuna mwingine ambaye tunaweza tukakimbilia tofauti na Yesu. So that's why ile story ilikuwa vile. So iko kama hivyo.
Mm.
Yeah.
Kuna clip niliwahi kuona kwenye akaunti ya Kaka Jambazi ukizungumzia kuhusiana na unyama, umevaa na unyama. Je, yule alikuwa ni wewe au ni mwingine?
Yule alikuwa sio mimi yule.
Yule sio wewe.
Ilikuwa AI ile.
AI.
Yeah.
Nilifikiri ni wewe kwa sababu sura kidogo kama ni ile ile sana.
Tunafanana? Oh.
Na wewe una macho mazuri.
Oh yeah, na macho mazuri.
Mm.
Sina macho ambayo yanaenda pembeni, macho yangu yako vizuri.
Mm. Ah.
Actually yule ambaye mlimwona kule alikuwa ni mimi, na pale ilikuwa kundi yetu ya mabinti wa hapa kwetu.
Mm-hmm.
So pale nilikuwa siko Gloria, pale nilikuwa kiongozi wa Super Ladies. So that's why niliongea vile.
Unawezaje kumiliki huku na kule yani? Kote una perform, unaonekana
Nafikiri ni kupangilia tu muda wako, na pale ni mambo ya tuseme ya community, na huku tuko kimungu zaidi huku ya na kule tuseme like tulikuwa tuko kwenye sherehe na tulikuwa tumeenda kumwangalia rafiki yetu.
muda wako.
So sisi kama viongozi au kama wanakundi ikatokea hivi tukahojiwa, so lazima uongee kwa sababu hauwezi kata kuongea na wakati uko kiongozi.
Mm. Mm. Mm.
Ilibidi tuongee.
Na kama sijakosea mna sherehe mwezi wa 5. Je, AG itakuwepo pale naimba?
Hapana.
Haitaimba. Sio vitu vyao.
Haitaimba. Havifanani.
Lakini wewe upo.
Oh, yeah, inawezekana naweza nikakuwepo au nisikuwepo.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo kule ni kiongozi, huku pia ni kiongozi.
Mimi huko siko kiongozi, mimi ni mwimbaji tu.
Kawaida tu.
Kawaida, yeah.
Okay. Kwenye ule turudi kwenye hiyo video ya Amani ya Moyo Wangu, mashabiki wengi walilalamika kuhusiana na kile kipigo ambacho ukipitia mle. Walifikiri, walijiuliza ni kweli ulikuwa ukipigwa kweli au ilikuwa ni maigizo tu ya mle mle.
Nalopigwa tata. Nilipigwa.
Kweli kabisa zile ngumi zilikuwa zinatoka.
Oh yeah, kwa sababu pale tunaigiza kitu ambacho kiko nani, so inabidi nipigwe ili
Upitie uhalisia.
niwe na uhalisia na nani. So nilipigwa. Kama ni zile fimbo mliona zilikuwa nafika mwilini. Oh yeah.
Ulilia?
Kulia machozi baba haikutokaga, lakini nilijitahidi kidogo au kuonaga bumwe bulitokaga.
Niliona kabisa.
Yeah, nilijitahidi japokuwa machozi haikutoka ya mingi sana. Ningepoteza ule uhalisia wa nani, mawazo yote ingeenda kulia.
Mm.
So ilibidi ni focus na kuimba na huku machozi nilikuwa najitahidi machozi mnatoka toka.
Kwa hiyo kiufupi tukiachana kuimba, tuna kipaji cha kuigiza pia.
Kuigiza?
Mm. Kwa sababu umevaa uhalisia mle wote.
Sijui kama ninacho. Sijui ina depend na director, kwa sababu director ndo anaonaga kama mtu ana kipaji cha kuigiza.
Mm.
So mimi ile ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kuigiza, kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama naweza nikafanya yale yote.
Mm.
So aliniambia Gloria utaact hapa.
Mm.
So sikuwa na kipingamizi cha kukataa kwa sababu hii ni kazi yetu na ni kazi ya Mungu. So ifo nivale ile uhalisia sasa.
Mm.
Nikasema okay, nitapima.
Au sio?
Nikawa nimepima. Mungu mwema, video ikawa imetoka vile.
Na Mungu akasaidia.
Yeah.
Kwa nini tunapenda kutumia madensa wa kike sana kwenye nyimbo zetu?
Nyimbo zetu sisi za AJ.
Yeah.
Nafikiri ndo sie tunapenda tutumie hivyo.
Tunapenda.
Hamtaki kuchanga kumix?
Inaweza ikawezekana lakini sio kivile zaidi. Yeah.
Kwa hiyo ni tutaendelea tu nao wa kike mbeleni tutabadilisha au Mungu tu akisaidia mtalikalia chini kwanza.
Yeah, Mungu akisaidia inaweza ikawezekana.
Mkalikalia chini.
Ndio.
Na pia unavyoimba kwenye hizi nyimbo za hizi kwaya za kanisani pia. Kwa hiyo na pia kule inakusaidia kuongeza viwango vyako vya kuimba. Au kule unaridhisha tu kwa sababu umezaliwa kwenye kanisa ya Kikristo.
Naweza nikasema inasaidia ile kuimba kila siku, kila siku iko nasaidia. Ukiimba leo unajisikia mbona hapa sikuenda vizuri. Nitajitahidi kesho niimbe tofauti, kwa hiyo iko naenda nasaidia.
Au sio?
Ndio.
Sawa, kuna watu wanakuwa kwenye kundi lakini kuna akaunti zao binafsi, wanatoa nyimbo zao binafsi. Kwenu nyie haipo hii au hamjafikiria?
Kama gisi nilisema mwanzo, kukutana kwetu sisi hakukuwa eti like umoja alikutaniwa naimba before, hapana. Tuseme tulianza kuimba tukasema moja kwa moja sisi, yani huu hivi ndio uimbaji wetu binafsi, hata kama tuko sisi wawili. Japokuwa watu wanaiongelea kwamba ni kundi, lakini sisi hatuichukui hivyo kwa sababu ile mimi naichukulia kama kazi yangu na yeye naye anaichukulia kama kazi yake, so ni kazi yetu. So sidhani kama uimbaji binafsi utakuwa tofauti na huo ambao tuko nao.
Hakuna.
Hakuna.
Mtaendelea tu nyinyi wawili tu.
Yani sisi wawili yani.
Mnapendana sana.
Yani sana. Sisi sana ya.
Sa siku hizi tumekaa kimya kidogo. Changamoto ni nini?
Na hakuna changamoto, nafikiri tunajipanga tu kidogo ili mambo mazuri yaje.
Mlete mambo mazuri. Kwenye AG tutegemee AP ikitolewa
Ya, mtegemee.
lini?
Lini? Siku za usoni tu hapo ya, nafikiri tutatoa taarifa ya.
Mtatoa taarifa.
Ya.
Kwa hiyo tutegemee tu hizi single single zitoke toke tu.
Ya single single kwanza, baadaye EP zitakuja, EP itakuja na sio moja wala mbili, zitakuja tu ni nyingi nyingi, Mungu akizidi kushusha mamelodi ya mingi mingi, you know. Yeah.
Kwenye nyimbo zenu zote hakuna ambayo mlitoaga lakini watu wakaikataa wakasema timu kimba himo.
Nyimbo zetu zote sijawahi kusikia, labda wao wanasema huko, lakini mimi kwangu kwenye masikio yangu sijawahi kusikia.
Kusikia.
Yeah.
Sasa mlivyoanza kutoa nyimbo mlijuaje kama tushakuwa na mashabiki sasa watu wanatusikiliza?
Unajua Mungu bwana, Mungu ni mtu wa ajabu sana kwa sababu tulivyoanza sisi hatukuwa nategemea kama tutapokelewa kama sisi tulipokelewa. Kwa sababu kwanza tulikuwa na kale kauoga, kuko banakutaniwa wanaimba vizuri kutushinda, so hivi kweli sisi watu watatupokea vizuri kama hao watu wengine ambao wanakutaniwa? Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tulifanikiwa kuachia kazi yetu ya kwanza. Mungu mwema akaweka mkono kabisa, tukapokelewa vizuri na watu wakabariki. Tumepokelewa vizuri, Mungu mwema. Yeah.
Kwa hiyo hamkujali sana.
Hatukujali. Yaani sisi tulisema yote tumwachie Mungu kwa sababu sisi sio kwamba tunaimba kwa sababu mashabiki, tuko na mashabiki wa Mungu, yeah.
Mnaimba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa kwa mfano kuna mwimbaji anataka kuimba na mmoja baadhi yenu. Je, mmoja atatoka au mtaenda nyinyi wote?
Labda hiyo kazi ikutaniwe, yani ilikuwa kabla hatujaanzisha AG, lakini kwa sababu tushakuwa AG, kazi nyingi tunazikataa sana. Yeah, tunazikataa sana.
Oh, kwa mnakataa request.
Yaani ukitaka kuimba na mimi, ina maana unapenda kuimba na Ana. So hivyo sie wote tunani. Yeah.
Kwa hiyo sasa ila nyinyi mkimhitaji anaweza akaja yani.
Yeah, kama ni mwimbaji binafsi, ye peke yake anakuja.
Anakuja. Lakini
Lakini kama yeye naye yuko na mtu mwingine ambaye anaimbaga naye, tutaimba.
mtaimba.
Yeah, tutaimba.
Sasa kama anataka mmoja tu.
Mmoja haiwezekani.
Afu anaweka dau kubwa la hela.
Sisi hatuimbi kwa sababu ya hela. Yeah, haiwezekani.
Taki maokoto.
Nayataka, lakini kuna nani zingine lazima Unajua msimamo ni kitu cha nani? So huu tayari ni msimamo wetu.
Yeah.
Tushakubaliana kwamba hakuna kwenda kufanya kazi nje tofauti na mmoja wetu kama hayupo. Kama tuko wote tutafanya, lakini kama mmoja hayupo kazi ina stop.
Kwa ambaye anataka kuwa na wasapoti kwa namna moja ama nyingine, je, anakaribishwa au tayari mshajieneza?
Yeah. Na sisi tunahitaji support wa moyo. Wa moyo.
Ajitokeze.
Ajitokeze. Tunahitaji support kubwa kwa sababu ya
Mnamkaribisha. Kwenye video zetu tupitie changamoto kwenda kushuti, video ikaharibika nini, yote tutakupitia.
nini kuharibika?
Video ikaharibika, mkaenda kushuti afu ikaharibika au mtu akafa kule mkawa mnashuti.
Hapana, kama mambo yote mnamkabidhi Mungu, sidhani kama changamoto kama na hizo zinaweza zikatokea.
Au sio?
Yeah, kwa sababu hatujawahi kuharibikiwa na video eti tuseme shooter ameenda huko ameedit video ikaharibika, hakuna. Au tuko kule kwenye kushuti mtu mmoja akaumwa au hapana, haijawahi kutokea. Hata kupata ajali tukikuwa barabara tunaenda kushuti haijawahi kutokea.
Ni utukufu wa Mungu.
Mungu.
Wewe unaamini ya kuwa kuna shabiki yako afu kuna shabiki yake? Kuna mtu anayependa kuimba kwako na kupenda kuimba kwa nani, kwa Glory?
No, naweza kusema kila mtu na mtazamo wake na kila mtu na vyake vya anajiwekeaka. Unaweza kuta kuko mtu anapendaka kuimba yake, kuko mtu anapenda kuimba yangu, na kuko mtu anapenda kuimba ya sie wote. Yeah, fikiri ni hivyo.
Ninapokuona wewe lazima na yeye atakuwepo.
Mapema.
Kwa hiyo nikitaka kuonana na huyu hata nikija kwako nampata.
Utampata ndio.
Ataonekana.
Ataonekana.
Na wewe hii ya kupenda kuimba kwa huyu mashabiki yani wanachagua. Kuna mtu ashakwambia mimi napenda tu kuimba kwako?
Nafikiri kuniambia mimi kama kuna mtu anapenda kuimba kwangu?
Yani ile zile mix yani kuna kupenda, kuna shabiki anaweza kapenda tu kuimba tu yani anataka kusikiza tu sehemu yako unayoimba.
Mimi siwezi jua kwa sababu kama Gisa alisema kila mtu ana vile ambavyo anakuaga, anasema huyu akiimba ananikosha, au ani akiimba huyu anakuwa ananikosha. So sijawahi kusikia anakuja kuniambia napenda kisi unaimbaga. Yaani anakujaga napenda kisi mnaimbaga, so hajawahi kusema eti napenda kisi yani anaimbaga, napenda kisi wewe unaimbaga, hapana. So labda sasa huko unajua watu wakiwa wanaangalia TV, napenda kisi dada anaimbaka. Unaona eh? Yeah, lakini mie kwangu sijawahi kusikia eti kwamba mtu anakuja kuniambia napenda kisi unaimbaga kabisa. Maybe aniambie tupo kanisani kwa sababu kwenye kwaya.
Yeah.
Yeah, ataniambia, lakini kwa niaba ya AG sijawahi kuambiwa hivyo.
Kwa anayetaka kuimbiwa wimbo, je, anaweza anakaribishwa? Anasema anataka kuimbiwa nyimbo na nyie. Hii na tuseme kama mimi nataka mniimbie wimbo wa birthday.
Mtu gani huyo? Kama mtu gani?
Inawezekana? Au wimbo wa mahusiano, nimeoa. Nataka AG niimbie wimbo.
Kama wa ndoa? Yeah, tunaweza tukakuimbia wa ndoa.
Inawezekana.
Yeah.
Sasa kupiga kolabo na msanii wa nyimbo za kidunia inaruhusiwa pia kwa huku kwenye?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Mimi na tuko watu wawili tofauti.
Kwa hiyo inatakiwa umshawishi sasa aje upande wenu.
Nimshawishi, nitamshawishi kwa maneno.
Sio kwa kuimba.
Kwa sio tuimbe sisi wawili.
Au sio?
Yeah.
Basi tunapoelekea kumalizia, naomba basi kuna neno unataka kushare na mashabiki zako.
Hapana mashabiki, mimi sina mashabiki.
Mashabiki zenu.
Watu wa Mungu, hapana mashabiki.
Watu wa Bwana.
Oh yeah, mimi cha kusema tu, na waomba tu wazidi kutufuatilia kwenye channel yetu ya AG na kwenye Instagram tunatumia hiyo hiyo AG, so wasiache kutufuatilia kwa sababu mambo mazuri yanakuja ya kushauri, ya kushawishi moyo wa wale ambao wako kule kule mbali kule, wazidi kumsogelea Mungu, so wawe tu ready kupokea mambo mazuri.
Au sio?
Yeah, na nawapenda sana watu ambao wanatufuatilia. Mungu awabariki.
Au sio?
Amen.
Basi na wewe neno la mwisho kwa mashabiki zenu, watu wa Bwana.
Yeah, kwa mashabiki zetu, watu wa Mungu.
Yeah.
Naweza nikasema wazidi kutufuatilia na tunawapenda kama jinsi wanavyotupenda. Na wazidi kutufuatilia ili waweze kubarikiwa na nyimbo zetu ambazo tuko naimba. Mna maneno mengi ya kuwapa watu moyo. Kwa hiyo wazidi kutufuatilia Yeah, kama hivyo.
Sehemu zote mnatumia tu jina la AG.
AG Gospel. TikTok, Instagram, YouTube, AG Gospel Sound.
Sasa anayetaka kuwatafuta asikutafute wewe, atafute kule tu yani. Anayetaka kwa mfano anataka kuna business yoyote anataka kushare na nyie, asiende kwenye account ya Ani au ya kwako wewe kwenda ku Afate kule.
AG Gospel. Andike tu AG Gospel pale itampeleka moja kwa moja.
Au si?
Ndio.
Sijui kama kuna lingine.
Sina lingine, tuseme tu asante kwa muda wako. Ubarikiwe na Bwana. Ndio.
Kuna lingine huko?
Mie sina lingine na nasema tu tunashukuru sana kwa huu muda ambao tulifanya hapa. Mungu akubariki. Na watu wasiache kutuombea, wakuwa wanatuombea. Tuko vijana, so tukitereza kidogo. Ya, lakini wakizidi kutuombea nafikiri tutasimama imara.
Au sio?
Ya, maombi ni kitu cha muhimu sana.
Unajua kuomba?
Yeah, najua, mimi najua kuomba.
Mtoto wa mchungaji hawezi kukosa kuomba.
Yeah, of course. Mtoto wa dokta. Najua kuomba.
Yeah. So ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo nimepata baraka nyingi sana kuonana na watumishi wa Bwana. Wanaimba nyimbo za Bwana, tuseme hivyo tu. Hakikisha umsubscribe kwenye channel YouTube yao, wanatumia jina la AG Gospel Sound.
Yeah,
Ndio hilo hivyo. Utawapata kule, na pia usisahau kusubscribe kwenye TV ya Kaka Jambazi. Naitwa Zedoni Kubwa la Madono wa Kibembe. Na shukrani kwa muda wako. Tukutane kwenye video nyingine. Chao.
Online, Kaka Jambazi TV.